Hello, hello, it's a new week, it's a new Monday. Tunasema Blue Monday. Okay, kama kawaida tunakusogezea yale yanayojiri mtaani, yale yanayojiri kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Na leo tumekusogezea mada ina wanafunzi, ni madhara gani wanafunzi wanaopata kwa kutumia akili mnembe almaarufu ChatGPT. Session ya kwanza hii utakuwa nami Rahma Hussein, karibu. Na kaka, habari zenu? Mnaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Naitwa nani kaka?
Naitwa Joel Jumbe.
Sawa. Nimekuja na mada inayosema madhara ya wanafunzi wengi kutumia akili mnembe. Kwa jina lingine unaweza kusema ChatGPT. Wewe unadhani ni madhara gani wanafunzi wanayopata?
Wewe kwanza hapo muulize swali.
Eh?
ChatGPT sana ndo mtumiaji.
Ndio mtumiaje? Haya, unahisi kuna athari unayoipata kutumia ChatGPT au faida unazozipata?
Kwanza mimi napata faida ya kufanya kazi mapema. Hasara ninayopata naelemewa kiakili. Lakini mimi naona kwangu ina faida kwa sababu inanisaidia kufanya kazi chapu sana yani.
Kwa hiyo ChatGPT inakusaidia ufanye kazi kwa haraka.
Inanisaidia nifanye kazi kwa haraka sana. Yani faster tu, yani nikiamua niende niseme naenda kuprint leo, yani unaenda tu ChatGPT unafanya mambo yako chapu, unaenda kutoa stationery unapeleka kwa mwalimu.
Au sio? Haya bana, kaka hapo.
Unapoongelea ChatGPT inanisaidia vipi? Cha kwanza inanirahisishia kazi, cha pili inanisaidia hata kazi yangu iwe na ubora. ChatGPT madhara yake inafanya akili yangu isijishughulishe sana.
Kwa hiyo hutaki kujishughulisha kabisa.
Sio staki. ChatGPT ukitumia ndo inafanya akili isijishughulishe sana.
Wewe unahisi kwamba unadhani ni kitu kizuri kwamba ukienda sasa hapo kwenye field yani hautapata yale kutumia, yani utakuwa tayari ushaizoea ChatGPT?
Sio kitu kizuri, lakini kwenye tunaposema mfano wa practical inatuumiza, lakini kwa muda mwingine inatusaidia, lakini kwa practical inatuumiza sana.
Au sio? Haya bwana.
Nashukuru.
Asante. Kwa wanangu wa pili hapa tuone wao wanaelezeaje kuhusu swala la ChatGPT. Habari zenu?
Nzuri.
Naitwa nani kaka?
Naitwa Popa Wise.
Hapo?
Lecture.
Lecture. Hapo dada?
Fidea.
Hapo?
Mauka.
Asante. Mkiwa kama wanafunzi wa vyuo vikuu, kuna hili swala limezuka sana la kutumia akili mnembe, wanafunzi wengi kwenye assignments zenu, kwenye test mara nyingi zile free test, zile open test, mnakuwa mnatumia akili mnembe maarufu ChatGPT. Mnailionaje hili swala? Tuanze na kaka hapo.
Kwangu mimi inategemeana na kichwa cha mtu, kwa sababu hatukatai kutumia, sawa, lakini tunachowaza kuwa unapotumia kule unachukua idea, unaongeza idea zako, unafanya kazi. Sio baya sana, ni nzuri kama hutochukua vitu moja kwa moja.
Kwa hiyo kwako unaona ni sawa kutumia, lakini sio kuiendekeza. Yani unaweza ukachukua some points ukawa nazo mwenyewe, si ndio?
Yeah, ndio hivyo, kwa sababu tunaposoma tunakuwa na source nyingi sana za kutafuta nanili material, sawa. Kama wanafunzi unakuta ndo kama ulivyosema hiyo akili mnembe, watu wengine wanatumia, kuna Google nini, lakini yote unapochukua kuna ile masuala ya citation nini, unaandika pale, unaongeza na idea zako, maisha ndio hivyo yanaendelea.
Safi, asante. Kaka hapo?
Upande wangu ni linaweza likawa positive kwa namna moja ama nyingine.
Positive.
Ya, kwa namna moja ama nyingine. Maana kuna ubongo, yani ubongo mwingine, yani kusoma vitabu nini ni changamoto, unaona.
Unauchosha akili.
Kwa unakuta teacher ametoa assignment yani papo tu papo, yani kwamba kesho na kesho nataka assignment yangu, hasa kuingia library, mambo mengi yani.
Na kwa jau.
Hivyo yani mtu anaona ya nini yote ya nini gani yani.
Wakati tumerahisishiwa.
Tumerahisishiwa nini, unaingiza mzigo unavuta, ila sio kuendekeza tu yani.
Na wanasema ChatGPT ni roboti, ni kweli?
Naweza nikasema kwa idea yangu mimi, uelewa wangu, kompyuta inaweza kuwa ni robot. So for even nadhani itakuwa ni robot.
Okay.
Yeah.
Asante. Dada hapo. Wewe unahisi kuna madhara gani ya kutumia ChatGPT?
Sijaona madhara.
Kwako wewe ni faida?
Ni faida kwa sababu ananisaidia kujibu assignment zangu nyingi.
Huoni kama unalemaa?
Siwezi kulemaa. Muda mwingine ubongo umechoka afu mwalimu anakuuliza kitu ambacho sijawahi kufundisha, sijawahi kukiona. Kwa ni rahisi, naweza nikauliza nikapata majibu. Siku nyingine nitaendelea kujifunza hivyo hivyo kupitia yeye.
Safi. Kaka hapo?
ChatGPT kwa upande wa faida, yani kunazungumzia faida, ina faida kwa sababu ni mojawapo ya online, yani unatumia kupata material yale yaliyoko online ambapo sehemu nyingine unaweza ukakosa. Lakini pia inaathiri ubongo ambayo inatoa upande wa negative, ndio inakuathiri wewe uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutafuta material ambayo ungetumia akili yako either ungegain kwa ajili ya baadaye, ila ukitumia ile inakusaidia kwa hapo hapo, hutoweza tena kuja kuyatumia baadaye. Ndio madhara ya ChatGPT, lakini si ndio human artificial, kwa hiyo yule anatusaidia.
Kwa hiyo unasema kwa 100% ChatGPT inakusaidia?
Hapana, sio 100%, maana sisi tunasoma sheria, si ndio? Kwanza tunaamini katika act cha kwanza, cha pili cases, umeona, alafu mara chache sana zikija issue ambazo kwa upande wa act na upande wa nanili unakosa, kwa hiyo unakuta unaingia kule kutafuta, ambapo either Google umeingia imekuletea kwa upande kwa ufupi, ila kule inaweza kukuongezea uwezo. Kwa hiyo ukichukua kule ukaunganisha na yale na ya kwako, unaweza ukatengeneza kitu kikawa kizuri.
Okay. Asanteni kwa muda wenu. Akina kaka, habari zenu? Naitwa nani?
Amani.
Naitwa nani?
Samson.
Nimekuja na mada yangu hapa siku ya leo. Inasema kwamba ni madhara gani au faida gani nyie kama wanafunzi wa vyuo vikuu mnayopata kwa kutumia akili mnembe almaarufu ChatGPT? Faida.
Sina uelewa nayo.
Kabisa. Uitumii kabisa, uijui? Kweli? Kaka hapo?
Labda si nianze na faida. Faida ya kwanza labda let's say ina simplify things ambavyo ukuwahi kuvifikiria au kuvisoma for intention. Unajua kuna ile kitu umeletewa labda swali pa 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 au ukuwahi kukutana nalo alafu in search of labda ina carry marks unatumia na sisi si unanielewa? Lakini madhara inakuja inatokea labda inatulemaza akili, you never learn, yani hatuendi ku research, especially lawyers hawaendi ku research au investigate wala nini, just depending on ChatGPT.
Kwa yani unasema sisomi, ChatGPT ipo pale itanirahisishia everything hivyo.
Maybe kindly people wanaweza kasema hivyo, so mimi usemi usisomi, sema wasomi.
Hawasomi.
Kindly.
Okay. Sawa, asante. Okay. Haya bwana, hayo ndo yalikuwa maoni ya wadau wengi wa vyuo vikuu kuhusu swala zima la matumizi ya ChatGPT. Wengi wametoa faida ambazo wanasema kwamba test za hapo kwa hapo, zile assignments kwa hapo kwa hapo, zile quiz, kwa mara nyingi wanatumia ChatGPT ili kurahisisha, na wengi madhara yao wamesema ni kulemazwa kwa akili. Namaliza hivyo kwa session ya kwanza ya Campus 411, na sasa tuende kwenye session ya pili ya Campus Quest. Habari yako kaka?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Noah.
Unaitwa Noah.
Yeah.
Unasoma level gani?
Nasoma IT.
EIT.
Yeah.
Eti unakijua kile long form ya CRDB?
CRDB? Mungu.
Mambo mrembo. Unaitwa nani?
Naitwa Franco Nombo.
Unasoma level gani?
Na diploma
Program gani?
Maendeleo ya jamii.
Eti unajua long form ya CRDB?
Nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo. Haya.
Naitwa nini Mwaisumu.
Unasoma level gani?
Bachelor.
Program gani?
Bachelor of Human Resource Management.
Ah, HR wetu wa baadaye, si ndio? Haya. Unajua long form ya CRDB?
Nini?
Long form ya CRDB, kirefu cha CRDB.
CRDB?
Eh.
Hapana.
Na ni mtumiaji au?
Hapana.
Ah, okay, asante. Habari yako kaka? Kama unaitwa nani?
Naitwa Zakaria.
Ni mtumiaji wa CRDB?
Ah, so sana.
Sio sana. Je, unakijua kirefu cha CRDB?
CRDB?
Yeah.
Ah. Hebu acha kwanza ni relax. Bwana kwanza umenishtua.
Relax sio? Aya, poa. Aha.
CRDB? No.
Haiji kichwani bado. Aya. Habari yako kaka? Poa, unaitwa nani?
Collins.
Unasoma level gani?
Acha uji. Naitwa Collins.
Au sio?
Eh.
Ni mtumiaji wa CRDB?
Yeah, natumia.
Eti unakijua kirefu cha CRDB? Mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Arena Johnson.
Au sio? Ni mtumiaji wa CRDB?
Ah, hapana, mimi natumia NMB.
Unatumia NMB?
Ah, CRDB.
Eh.
Ah, labda nijaribu.
Ehe.
Clinical Boom Mathematics.
Habari zenu? Unaitwa nani?
Ah, naitwa Fergus.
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 Ah, Fergus. Unasoma level gani?
Ah, nasoma level ni bachelor.
Haina noma. Ni watumiaji wa CRDB?
Yeah.
Mnaweza mkaniambia long form ya CRDB kirefu chake?
Au wengine watumiaji wa NMB hapa.
Unaweza ukawa mtumiaji wa NMB lakini ukawa unakijua long form ya CRDB.
Ah, CRDB.
Anayejua?
CRDB.
Changamoto.
Eh? Yeah. Ila CRDB ni Commerce sijui benki, yani sema ndio hivyo, changamoto tu.
Sawa, asante. Haya. Poa, unaitwa nani?
Naitwa Enoki.
Enoki.
Eh.
Ni mtumiaji wa CRDB?
CRDB hapana, natumia NMB.
Kirefu cha NMB?
NMB National, chasahau.
Ah, sawa, asante. Haya. Unaitwa nani?
Naitwa Pickford.
Ni unaijua nani benki ya CRDB? Unaijua?
Yaani kuijua?
Eh.
Naijua kama benki ndio.
Ah, kirefu chake?
Ah, kirefu chake ase sijui.
Haujui.
Eh.
Sawa, asante. Mambo zenu? Unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Unaijua CRDB?
Yes, of course.
Kirefu chake?
Ah, I don't know.
Hujui? Sawa, asante.
Alafu.
Haya. Unaitwa nani?
Susan, vipi?
Unaijua benki ya CRDB?
Hapana, sifahamu.
Kweli? Wewe sio mtumiaji? Hela yako unatunza wapi?
Kwenye Airtel Money.
Au sio?
Eh.
Haya, asante. Nitembee tu. Sawa. Heyo, heyo mtazamaji na mdau wa Campus 411, na hivi ndio tunavyoimaliza Jumatatu yetu. Wazungu wanasema Blue Monday. Bwana, tunaimalizaje? Tumeimaliza kwa kujua kirefu cha CRDB, ambapo wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wakiwa kama watumiaji wa hela, wakiwa ni watumiaji wa pesa, wapokeaji wa boom, wameshindwa kuijua kirefu cha CRDB. Na kwa upande wa kwanza tukaenda kujua faida au athari za utumiaji wa akili mnembe almaarufu ChatGPT, kirefu cha CRDB ambacho ni Cooperative Rural Development Bank. Hicho ni kirefu cha CRDB. Ulikuwa nami Rahma Hussein, na nyuma ya kamera unaweza kumpata kama Chuvi_the Sun. Ciao ciao, till next time.